kwenda kucheza fainali. Tumejihakikishia kwenda kucheza fainali. Tunachotakiwa mpaka sasa hivi tunamsubiri na tunamuombea kibenteni wetu aweze kuja, ambaye tumezoea kumpiga mara nyingi mara nyingi, ambaye ana hamu ya kukutana na sisi.
Mnamsubiri.
Sana itaka dabi tukutane huko. Kibenteni wetu, mai wetu, tunamuita kibenteni, kimai wetu tunamuita Simba Sports Club, ndio kibenteni wetu Yanga.
Yule wa jana.
Ye, yule yule wamemkula Waarabu, atarudi huko kwenye dabi, tutamkula sisi kama kawaida yetu. Yes.
Mufi?
Nipe maneno mengine.
Mufi?
Nipe maneno mengine.
Mufi?
Nasemaje? Nani wa kutufunga Yanga? Timu kubwa, wachezaji wakubwa, wenye maamuzi ya kikubwa zaidi.
Hamna bwana.
Nani wa kutufunga Yanga? Nani?
Wapo.
Nani? Niambie nani wa kutufunga?
Huyo unamsubiri huyo unasema wewe unaanza
Yupi unayemsemea? Kibenteni yule na mkanda ninavyotaka mimi. Ninavyotaka mimi. Mimi nataka niseme tu kwamba Watanzania, au niongee na wadau kutoka JKT. JKT poleni kwa haya matokeo mlioyapata leo. Haya matokeo hamkustahili myapate namna hii. Hamkustahili mpigwe magoli mawili. Mlikuwa mnatakiwa kupigwa goli moja tu, kwa sababu tulikuwa tunaheshimu. Shida ilipokuja kutokea, shida
ilipokuja kutokea
ipo hapa. CEO wa JKT ni nani?
Jemedari.
CEO wa JKT ni nani?
Jemedari.
Uchawa wake umewaponza JKT.
Uchawa.
Uchawa wa Jemedari Saidi umewaponza JKT.
Vipi tena?
Mimi naambia Jemedari Saidi ni moja wa watendaji klabu ya Simba. Umenielewa? Ni moja wa watendaji pale Simba. Sasa anapeleka uchawa pale JKT. Na sisi ndio maana tumepata hasira. Tukasema JKT hatukuachi. JKT hatukuachi.
Ina maana kwa sababu ya Jemedari ndio mmefanya nyinyi mwafunge goli zote.
Goli mbili, yes. Goli mbili. Uchawa wa Jemedari Saidi. Sisi tungewafunga moja tu. Tumalize mchezo, tusiwadhalilishe kwa sababu wamejiamini kuleta timu, wameonyesha uwezo wa kupambana, umenielewa? Kwa hiyo tungewapiga moja, tungeenda fair play. Tukutane.
Lakini ni kama ulivyoona ni kama mbovu mbovu fulani. Je, hicho ndio kilichoweza kuchangia nyinyi kupata matokeo kwa urahisi?
Mimi nafikiri ni sahihi.
Kwa mbovu au kupana kosa nafasi.
Ukiangalia uwanja pia ulikuwa ni changamoto ambayo imepelekea wachezaji wetu kupata wakati mgumu na wakati wa kutumia nguvu mara mbili mara tatu zaidi ili kuhakikisha timu inaweza kupata matokeo, kwa sababu angalia kipindi cha kwanza kwenye dakika kama 15 za mwanzo tumefanya mashambulizi ya kutosha. Tumefanya
Mashambulizi ya
mashambulizi ya kutosha, lakini hakuweza kuzaa matunda. Tukarudi na mpango wakati wa dakika 15 za kipindi raundi ya pili ndani ya kipindi cha kwanza tukawashambulia, bado ikaleta shida, tukawatafutia muda, tukaja tukawaweka, tukawarudisha kipindi cha pili, jifanya najua kuzuia, wakajifanya najua kuja kutushambulia, tukawaweka. Mimi nataka niseme tabia za JKT za kiuchezaji hazitofautiani na Simba.
kwani zina tabia gani?
Tabia za JKT uchezaji wao hazitofautiani na Simba. Simba jana katoka dakika 90 no shoot on target. JKT naye leo anakuja kucheza dakika 90 no shoot on target. Uoni ni hao ni watu wanaofanana? Kuna mtendaji mmoja yuko pale anafanya kazi sehemu zote mbili. Alichoweza kupandikiza kwenye hizi klabu ni uchawi.
Uchawi.
Uchawi tu.
Ambaye nani?
Wewe hujaona? Hujaona? Goalkeeper na jibeki wa JKT wapo katikati kwenye penalty zone wanachimbia dawa. Ukiangalia ndio tabia ambazo wanazifanya Simba. Ndio tabia anazifanya
Kwamba wanasema analoga loga.
ni wale wale loga loga. Wale wale ni loga loga. Ndio hapo alipokuja kututia hasira sisi. Yes. Na ndio maana tulisema mpango mkakati wa Yanga ni kwenda kucheza fainali. Na tukifika fainali tunamtaka kibenteni wetu.
Namtaka.
Tunamtaka kibenteni wetu. Tunamtaka kwa namna yoyote.
Mumfanyaje?
Kwa namna yoyote.
Mumfanyaje?
Aje asitukimbie, asiseme amejikwaa na Singida Black Stars. Tunamtaka mai wetu.
Tangazo hilo.
Tunamtaka mai wetu.
Huko kwingine kote hatutaki. Huko kwingine mbwe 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 mbwe. Tunamtaka mai wetu. Fainali ili inoge. Tunamtaka mai wetu. Bodi ya ligi TFF, tunaomba TFF wa sasa, tunawaomba msijaribu kumtorosha huyu mai wetu. Tufanyeni kwa kila linalowezekana tukutane naye fainali.
Lakini Uchebe, huyo mai wenu ambao unamsemea semea, tukiangalia yupo kimataifa na mechi nyingi amekuwa akishinda mpaka kufika fainali. Wewe uwezo wako kufika mpaka fainali, wewe kuogopeshwa kwa design fulani?
Hamna jipya analolifanya. Zaidi zaidi anadhalilisha taifa. Umenielewa? Yanga anacheza fainali, alikuwa anambomoa mtu nje ndani. Mtu nje ndani. Mimi nimeenda kucheza fainali, sikufungwa ugenini. Nilishinda. Nilishinda.
Ulishinda.
Umenielewa? Nilitolewa kwa kanuni. Yeye leo hii anacheza fainali, anaibisha taifa. Taifa linapata aibu. Wewe unaendaje kwenye nchi ya watu? Unamaliza dakika 90, no shoot on target. Taifa linapata aibu. Taifa linapata aibu. Tuache kudhalilisha taifa. Mimi ningekuwa ndio mtu ambaye anahusika na mambo haya, umenielewa? Ningechukua ndege irudi bila watu wale. Wale wajitegemee. Wajitegemee. Yes, chama la wana ameliona hilo.
Inaondoka.
Linaondoka hilo. Limeshajihakikisha safari ya tuko finali. Tuko.
Uchebe wanasema hii fainali ni ya kawaida tu, wenyewe wameshazoea, sasa hivi wapo kimataifa.
Wewe sikiliza, anayesema ameizoea mwambie basi asiendee kushiriki hapa. Na huko anakosema mimi nilikuwa namlalua mtu nje ndani, huko kimataifa nalizalilisha taifa.
Lakini wamepambana, Berkane timu ngumu.
Wewe sikiliza, Simba alikocheza kote hakuwahi kutana na timu ngumu. Pale ndio ameenda kutana na timu ngumu, kaminywa dakika 90, no shoot on target. Simweu yule, ngoja, Simweu ana akili timamu, yuko sawa, akapimwe akili yule.
Akili anazo.
Wewe hana akili Simba.
Wameaibisha taifa.
Wameliaibisha taifa na taifa limepata aibu vibaya. Wewe dakika 90 finali, no shoot on target.
Mpanzu alikuwemo au vipi?
Ngoja, ndio tulisema Mpanzu huyu mnayemuimba mpatieni timu ngumu acheze nayo, ndio atawaonyesha yeye ni mbovu, yeye ni mbovu. Yeye hata kienda JKT Mpanzu hapati namba.
Ni mbovu.
Mpanzu hata kienda JKT hapati namba. Mimi naambia ni Uchebe Yanga. Mpanzu hata kienda JKT hapati namba.
Na ubora wote ule?
Hana ubora wote. Nisikilizani mimi. Hana ubora wowote.
Wote.
Mpanzu hata kienda JKT hapati namba. Mimi naambieni, chukua Mpanzu mpeleke hata tuseme JKT inawezekana kwa sababu timu ya jeshi tumempeleka mbali, sio? Mpeleke Singida Black Stars, anachukua namba ya nani? Singida Black Stars, Mpanzu anachukua namba ya nani? Na waulizeni nyinyi, Mpanzu akienda Singida Black Stars atamtoa nani pale?
Mpanzu level nyingine hiyo.
Wewe level ya nani wewe? Level ya nani? Level ya nani? Blaza, hivi umeshaikiona kacholi? Unaifahamu kacholi?
Naijua.
Unaifahamu? Hivi kacholi na Mpanzu kuna utofauti? Nakuuliza, Mpanzu na kacholi kuna utofauti?
Acha bwana. Au Chebe acha bwana.
Sikiliza, yule ni kacholi ambao wale watu wa Dar es Salaam tunajua nini? Pweza. Unaagiza pweza, unaleta na nini? Na kacholi. Ndio huyo Mpanzu. Mpanzu mchezaji wa kimataifa dakika 85 anashindwa hata kulenga goli. No shoot on target. Yuko sawa? Unamsifia mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa no shoot on target. Wanamsifiaga anavyocheza na JKT, wanamsifia anavyocheza na Mashujaa, wanamsifia anavyocheza na nani? Na KMC. Mmenielewa? Ambapo refa wanawaflashi waonekane bora, lakini Simba haina ubora wowote kwenye ligi yetu.
Sasa.
Mtu anayetia aibu, anayechafua soka ni Simba. Ni Simba anatuchafulia hata soka linaonekana baya, chafu.
Anachafua anaheshimisha sasa.
Analichafua soka letu. Kwanza ameenda kule, ameenda, yani leo hii tunaonekana Tanzania hatujui kulenga goli. Golikipa wa RS Berkane dakika 90 anasoma gazeti. Umeona? Dakika 90 hakudaka goli mpira wote. Dakika 90 anasoma gazeti. Alafu unasema upo kwenye ushindani. Kweli unautaka ubingwa?
Unaotaka ubingwa kwa namna hiyo kweli? Simba leo wakirudi akisema wamechoka, sio walitoa jasho kwenye ile game. Ningekuwa kama mimi mkuu wa nchi, ningechukua bakora, tandika wote. Tandika wote, usituletee mazoea. Mnatuharibia. Mnatutangazia vitu vya kijinga vya ovyo. Yes.
Kwa kumalizia.
Na malizia nasema hivi. Oa, we kibendeni ambao uko Morocco, rudi haraka. Huku nyumbani ratiba zipo nyingine. Tarehe 25 maliza ratiba yako, turudi huku tukutane tarehe 26. Usianze kutukwepa kwepa. Sisi tumeshajiamini na tuna uhakika mai wetu au kibenteni wetu tunamtaka na muda wowote na saa yote, ila asitupangie kwenye mchezo wa ligi. Mchezo wa ligi tulishamaliza.
Shukrani.
Yes.